Mama huko juu unachukua nafasi hii baada ya swala, tunajua mtaondoka. Masala ya kushinda jikoni kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa ajili ya vitumbua, vibibi na vitu vingine, hayo ni mapokezi ya Ramadhani ya kimwili. Mama pia una haki ya kusoma Qur'ani, mama una haki ya kuleta istighfari, mama una haki ya kusimama usiku, una kila kitu. Nawaambia waume zenu, hata nikiwa mimi nikikuagizia mimi nataka vipopoo, mnajua kazi ya kipopoo inaanza alfajiri. Utafute unga ngano, ukande, uanike kidogo, ukatekate, utie mafuta, masaa 12 unanishughulikia mimi. Mwambie mume wangu nataka kusoma Qur'ani. Ule ule muogo tu kwa tunakula jana tutakula leo. Twendeni tukaipokee Ramadhani hivi. Na nyinyi mabwana mnaopenda kula misotojo, ni wake zenu ule ule ugali wetu tutakula. Ramadhani ni kwa ajili ya roho zetu. Twendeni tukaipokee Ramadhani kwa roho. Miili ishakula sana, ishalala sana, ishakunywa sana, ishapumzika vya kutosha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mwenye kufunga Ramadhani kwa imani ya kujua hichi kitu kamemwaminishia Allah, wahtisaban, na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, natija yake ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Twendeni tukatafute maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo alivyokuwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walianza Ramadhani kikawaida, kadri inapokwenda mbele Ramadhani basi wanaongeza kasi mpaka ikifika 10 la mwisho. Hadithi zinasema Mtume alikuwa anapofika 10 la mwisho yashuddu miizara, anavaa mkwiji kwa ajili ya Ramadhani. Na nendeni mkaangalie mnachokiweza kwa kufanya ndani ya Ramadhani, na wala msigombanie ibada kwa idadi yake na hesabu yake. Nenda kakifanya unachokiona hichi kitakufaa. Walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat.